Gavana wa Nairobi na viongozi wote wa mji huu wa Nairobi na viongozi wa kitaifa, wananchi wa Kenya wenzangu, hamjambo nyote? Hamjambo tena. Mimi nataka kusema ya kwamba niko na furaha tele siku ya leo tukiwa pamoja nanyi hapa kwa shughuli hii muhimu na ya kipekee ya kupatia wananchi wa Nairobi title deed zao, title deed ambaye ya mwisho ilitolewa karibu miaka 50 iliyopita. Mji huu wetu kutoka wakati huo umekuwa sana. Ulikuwa mji wa wananchi karibu 200,000 300,000. Leo hii wanaoishi pekee, tusipoongea ya wale ambao wanautembelea mji huu wa Nairobi kila siku, wale ambao wanaishi katika mji wa Nairobi ni zaidi ya 2,500,000. Kusema ya kwamba mji huu wetu umekuwa mara nyingi sana, wananchi wamekuwa na msongamano, mtu amejenga lakini hajui kama hiyo nyumba yake ni yake ama kesho atakuwa asubuhi aambiwe aondoke. Leo hii wananchi wa Nairobi zaidi watajua ya kwamba Nairobi ni nyumbani na wao ni wenyeji na wana haki, na hakuna mtu ambaye ataweza tena kuamkia asubuhi kuambia waondoke wahame, kwa sababu kila mtu atakuwa na cheti chake cha kumiliki pahali ambapo anaishi. Na nataka niwahakikishie ya kwamba huu ni mwanzo peke yake. Tutahakikisha ya kwamba kazi hii ambayo tumeanzisha, tukiungana serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti, waheshimiwa wajumbe, waheshimiwa wa MCA, hii ni kazi tumeanza, na natarajia hivi karibuni tena tutarudi hapa na sehemu zingine za Nairobi kuhakikisha ya kwamba tumepatia wananchi haki yao ya kumiliki mashamba yao, manyumba yao, na ndio waweze kuendelea. Leo hii hizo titles 50,000 ambazo tumetoa, tumefungua kwa wananchi wa Nairobi karibu shilingi bilioni 20, ambaye sasa mtu ako na haki ya kuchukua title deed yake akakope pesa, afanye biashara na mambo mengine, aweze kujisaidia na kusaidia familia yake. Na huu ndio msimamo wetu, kuona ni kwa njia gani tutaweza kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu tumeweza kuwasaidia kuinua hali yao ya maisha. Na tukiwa bado tu tunaongea juu ya ardhi, na tukiwa hapa, ningependa niseme pia Nairobi imekumbwa na vita vikali kuhusu mambo ya land buying companies. Haswa ile tunaijua sana ni ile ambayo inaitwa Embakasi Ranching, ambao wananchi wengi wamelemewa, wamedanganywa na wengine pia wamepoteza maisha yao wakitafuta haki yao.
Leo hii tumeamuru ya kwamba Wizara ya Ardhi wakiungana pamoja na County Government pamoja na idara tofauti tofauti za serikali ambazo zinahusika na mambo haya, tumesema tumewapatia miezi 3. Miezi 3 waingilie mambo ya Embakasi Ranching na wahakikishe ya kwamba wananchi wamepata haki yao na wamepata title deed zao. Sisi hatutaki kuendelea kusikia wananchi wakiumia na wakikimbia kona kwa kona wakitafuta haki yao. Wakati umefika kila mmoja wetu aweze apate haki yake kulingana na msimamo wetu kama serikali na kulingana na katiba yetu ambaye inasema ya kwamba kila Mkenya atendewe haki yake. Wenzetu, sisi tunataka kuona Kenya yetu ikienda mbele. Na Kenya yetu kwanza haiwezi kwenda mbele kama sisi wananchi wa jamhuri bila kujiuliza kabila, rangi au dini, hatuwezi kuja pamoja. Wengi huko wananishtumu mimi, oh, ulifanya nini kwenda kuongea na Raila? Raila ni Mkenya na niko na haki ya kuongea na kila mtu ambaye haja yake ni kuona taifa letu likisonga mbele. Sisi hatutaki mgawanyiko tena. Mwajua ya kwamba msingi wa chama chetu pia kama Jubilee tukiwa na Mheshimiwa Ruto ilikuwa kuunganisha jamii za Kenya, kuunganisha watu wa Kenya. Na mimi nitaendelea na msimamo huo. Watu wapige ile kelele wanataka, lakini mimi lazima nitaendelea kuhakikisha Wakenya wameishi pamoja na wameishi kwa amani. Mheshimiwa Sonko amesema hapa ati mimi nisiogope, nisitishwe, sijui Miguna. Mimi nataka niwaambie na nimwambie na niwaambie hata nyinyi, mimi naheshimu kila Mkenya, lakini sitishwi na mtu hata yeyote. Watu waelewe vizuri, heshima sio utumwa jameni, au ni namna gani? Mtu asifikiria ya kwamba mimi ni mtu ya kutishatishwa huko. Kama ni vitisho, tutaona vitisho itazidi upande ya nani. Mimi sio mtu ya kutishwa. Mimi haja yangu ni kufanya kazi na viongozi wote. Mimi haja yangu Sonko ni kufanya kazi na wewe, tuinue hali ya maisha ya hawa wananchi ambao wamekaa hapa. Tujenge barabara, tuwapatie title deeds, tuwapatie maji, tuhakikishe vijana wetu wamepata kazi, tujenge sewage, tujenge drainage. Mambo haya ndiyo ya muhimu kwangu. Sisi tumeungana pamoja. Unaona hapa tumekaa, mimi nimesema hata